Habari yako ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Mazed Charahani, ni mtaalamu wa masuala ya ukuaji binafsi, nasema kuwa ni personal development expert. Kwa leo nimeandalia somo linalohusiana na nyota, yaani ni kwa namna gani nyota yako inaweza ikashabiana na nyota nyingine katika masuala ya mahusiano, kazi, biashara na mambo mengine katika harakati zako za kwenda kufanikisha kile ambacho wewe mwenyewe umekusudia kukifanikisha. Kwa siku ya leo nilikuwa napenda kuzungumzia hii nyota ambayo inaitwa, kama tunavyoelewa kuna nyota 12, lakini kwa leo ningependa kuzungumzia hii nyota inayoitwa ni Aries. Aries au nyota ya kondoo au wengine wanapenda kuita ni nyota ya punda. Ni nyota ambayo ipo kwenye mpangilio wa zile nyota 12, yenyewe ni nyota ya kwanza, na wenye nyota hao ni watu ambao wamezaliwa kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne. Wa tatu ina maana mwezi wa tatu tarehe kuanzia tarehe 21 mpaka mwezi wa nne tarehe 19. Sasa hii nyota tunaweza kuangalia moja kwa moja kwamba ni nyota ambayo iliyo kwenye kati ya makundi ya nyota, kwa sababu tunaelewa zile nyota zipo nyota 12 ambazo zipo kwenye makundi manne. Hii nyota ya Aries iko kwenye kundi la kwanza ambao ndio kundi la moto. Ni nyota ambayo tunaelewa kwamba tukiangalia sifa ya makundi hayo ya nyota hizo ambayo iko kwenye grupu la kwanza, hilo grupu la moto, tunaona ni grupu ambalo linawakilisha ni watu wenye kuchukua maamuzi. Sasa specifically kwa kuwa tunaongelea hii nyota ya kondoo au Aries, tunakuja kuona kwamba hii ni nyota ambayo ina kwenye sifa zake ni nyota ambayo inapenda mafanikio, ni nyota ambayo of course iko passionate about success, kwamba ni nyota ambayo inapenda kufanya mambo yake ili kufanikiwa, ni nyota ambayo inapenda kuchukua maamuzi, ni nyota ambayo kwa mtu yoyote alionayo atakuja kuona kwamba ni mtu ambaye sasa mara nyingi anapenda kuona kwamba katika kile ambacho amepanga kukifanya ni kwamba anachukua maamuzi hapo hapo na kukitekeleza ili mwisho wa siku afanyeje, aone mabadiliko au aone mafanikio kwenye lile jambo ambalo amekuwa ameliazimia kulitimiza. Sasa tukiangalia tu kwa haraka haraka au tumeangalia kwa haraka haraka hizo sifa za hiyo nyota, sasa tutakuja kugundua kwamba kwa kuwa vile vile inatoka kwenye grupu la moto, kwa hiyo tunasema kwamba ni nyota ambayo inasema inakuwa ina hot temper. Hot temper inamaanisha kwamba inakuwa ni nyota ambayo inakuwa iko ambayo inakuwa ina hasira, inakuwa iko aggressive. Kuna wakati fulani inakuwa iko aggressive. Kwa mfano ukiangalia hata kondoo, sababu hizi nyota ukija kuzifuatia vizuri na kuzichunguza utakuja kugundua hata zile saini zao. Kwa mfano hii ya kondoo, utakuja kuona kwamba sifa alionao kondoo ni mpole, ni anapenda utulivu, lakini vile vile ni mkorofi kama utamkorofisha, alafu vile vile ni aggressive sana, ni anapenda kama utatokea ugomvi, ni mtu ambaye ana hasira za haraka, hasira ambazo mara nyingi wanashauriwa kwamba kabla ya kupambana inabidi wahesabu kama inaweza ikawa ni 1 mpaka 10, mradi zile hasira zao zitue, sababu wana hasira sana kama grupu lao linavyoelezea kwamba ni grupu la moto. Kwa hiyo wanakuwa wako aggressive sana, wanakuwa wako wana temper sana, wanakuwa na zile hasira ambazo zinaweza zikawasababishia wakajiingiza kwenye matatizo. Vile vile tumemwangalia sasa ni kwa namna gani huyu kondoo au Aries ambaye amezaliwa mwezi wa tatu tarehe 21 mpaka mwezi wa nne tarehe 19, ukiangalia hapo unakuja kumpata huyu. Kwa hiyo vile vile ni katika namna sasa utakuja kuona kwamba anafanyeje, ni nini, ni nyota ambayo ni ya faida tuseme. Faida yake ni kwamba ukija kuiangalia vizuri Aries, ukiangalia hata kwenye ule mzunguko, sababu ile inasema hizi nyota zimepangiliwa katika mzunguko na zimegawanyishwa katika magrupu ambayo ni manne. Katika grupu kunakuwa na nyota tatu tatu. Ukiangalia ile 360, mzunguko wa 360, utakuja kukuta yenyewe ndio nyota ya kwanza. Sasa unaanza kuhesabu kuanzia kwenye degree 0 degree pale mpaka kuja huku, utakuta kwamba ni nyota ambayo inakuwa ina correspond au inakuwa inakuwa opposite, sababu sisi tunasema kwamba opposite attracts.
Opposite attracts katika namna ya kwamba hii nyota ikifanya kazi na nani na upande wa kutoka kwenye grupu la upepo, sababu tunasema kwamba hizi haya magrupu manne ya nyota, tunasema grupu la moto, grupu la udongo, grupu la upepo na grupu la maji. Kwenye grupu la moto na grupu la upepo wanashabiana sana katika namna ya kufanya maji, kufanya kazi pamoja, kwenye kazi pamoja, sababu tunaongelea kuhusu masuala ya kazi kwamba ni namna gani mnapofanya kazi na hii nyota hii nyota ya kondoo, ni namna gani, vitu gani vya kuzingatia ili hii nyota ya nini ya kondoo iendane nayo. Sasa ukiangalia kwa kuwa una mechi kutoka kwenye grupu la moto mpaka grupu la upepo, ambao tunasema kwamba the air sign, tunamkuta kuna huyu anaitwa, tunakuta kwamba huyu anaitwa nani kwenye ile grupu tunakuta kwamba kuna nani, kuna huyu ni Libra. Libra yule anakuwa anaendana naye sana kwenye masuala ya biashara pia, kwa sababu tunakuja kugundua kwamba yeye anachokuwa anakideliver pale, kwa kuwa huyu ni action taker, sababu Aries ni action taker, ni mtu wa kuchukua maamuzi, waga anaga kusubiria, sababu kama ninavyosema kwamba anavyoongozwa, sababu sayari yake ni sayari ya Mars. Sayari ya Mars ni sayari ambayo nasema kwamba always ni sayari ambayo ina ambitious planet, ambayo ni sayari ambayo ipo katika kuangalia matarajio na kuweza kuyafanikisha. Sasa kwenye ukimchukua kwa mfano kama ni Libra, Libra inakuta kwamba ni namna gani wako compatible katika namna ile compatibility ya huyu Libra na nani na huyu Aries, utakuja kugundua kwamba kumbe tayari hizi nyota zina match kwa sababu wote wanakuwa wanasikilizana, na kusikilizana ni kitu kimoja hapo, sababu tukisema kwamba tukiangalia kwenye grupu lile la moto, tuseme kwamba tumchukue labda Leo au tumchukue Sagittarius, au wote wanaweza wakawa kwamba wote wanapenda mafanikio, sababu kutakuwa kuna competition kubwa sana. Ndio maana sio rahisi sana ukawachukua hawa kwenye moto ukaweka pamoja wakakaa pamoja, sababu always watakuwa wakicompete, wanaishi kwa kushindana. Ni kitu ambacho ni kibaya sana kwenye masuala ya mafanikio, kwenye masuala ya biashara, hata kwenye mahusiano vile vile. Ni hizi nyota kwenye nyota ambazo zinatoka kwenye group moja la moto zinakuwa haziendani moja kwa moja, sababu watakuwa hata kama watakuwa kwenye mahusiano watakuwa wanaishi katika namna ya kushindana, sababu always wanakuwa wanaamini kwamba wenyewe wako on point ya kufanya ya kutafuta kufanikiwa tu. Sasa wanatakiwa watafute mtu ambaye kidogo anaweza akaa kidogo ana sifa ambazo zinaweza zikawa ziko comfortable, zinaweza zikawa kwenye comfortable katika namna ya kuona kwamba jinsi gani wanaweza wakashare, wakakaa pamoja, wakaongea lugha ambayo inaweza zikaendana katika namna ya kumatch. Tunasema kwamba kama nilivyosema hapo kwamba opposite attract, sababu wale wanakuwa ni wanatoka kwenye grupu moja, wanakuwa wana sifa moja. Ni rahisi kwamba ukiwaona wanaweza wakamatch, lakini katika utekelezaji lazima kutakuwa kuna ushindani. Kwa kusema hivyo ni kwamba ukimchukua Aries ambao ni kondoo, huyu kondoo ukamweka na huyu ambao tumesema ni Libra, sababu Libra unajua Libra ana match sana kwa Aries au kwa kondoo, sababu tayari moja kwa moja tunasema hawa ni watu ambao wana mawazo, ni watu ambao ni wazungumzaji. Sasa tukiangalia kondoo, kondoo sio mzungumzaji, kondoo ni mtekelezaji. Kwa hiyo sasa nasema hata kama watakuwa na ni business partner au ni relationship partner, kwamba kwenye mahusiano natakiwa sasa una balance. Hata mahusiano mazuri ni kwamba unakuta mmoja mtekelezaji, mwingine ni yule ambaye ana supervise. Sasa hata katika maisha mkikuta wote ni supervisors, kwamba nani amsimamie, kwamba wote tunahitaji kusimamiana, sasa nani amsaidie mwenzake. Kwa hiyo mkikuta wote ni not action takers, inatakiwa kwamba hata kwenye mahusiano au kwenye biashara, kwa mfano kama ni kampuni, usiweke watu wote ambao watakuwa kwenye market, tujaribu kubalance kwamba huyu ata generate idea afu huyu atatekeleza. Same applies ni kama katika hizi nyota. Unajua hizi nyota nazo ukizistudy vizuri unakuja kugundua kwamba zinakuwa zina match katika namna ya utofauti wao. Sasa kitu kibaya ni kwamba wengi wanashindwa kuelewa hivi, unakuta kwamba ana date na mtu au anaingia kwenye mahusiano na mtu au anakuwa kwenye biashara na mtu ambaye sasa utakuta wote mnahitaji kufanya. Sasa mkikuta wote mnahitaji kufanya, ubaya sasa unachoenda kutokea pale ni kwamba mtakuta mnafanya competition. Ili tuseme kwamba ule mgawanyo wa majukumu unakuwa haupo kama nyota zenu zitakuwa zimetoka sehemu moja. Kwa kuwa leo nazungumza hii Aries, najaribu kuangalia hii kondoo, kujaribu kuangalia kwamba ni nyota gani ambazo ziko compatible na hii nyota. Tunakuja kuona kwamba zote ambazo ziko compatible na hii nyota, ina maana kwamba ni zile ambazo Zitakuwa ziko tayari ziko zina mechi na hii nyota ya kondoo katika namna ya kuona kwamba utekelezwaji katika namna ya kufanya shughuli mbalimbali na kadhalika. Kwa sasa unaweza ukaangalia vile vile hata weakness ya hii nyota, unaweza kukuta kwamba yenyewe inakuwa ina kwanza sio uvumilivu. Aries sio mvumilivu sana, kondoo sio mvumilivu na ni mtu ambaye ni mbinafsi, tuseme kwa nature ni mbinafsi, sababu ukiangalia hata kwenye mduara ule ambao tumeangalia mduara wa nyota hizi 12, utakuta kwamba ukitoka kwenye ile nyota ya saba hii ambayo unasema ni Libra ambayo ndio mzani, ni nyota ambayo inaenda naye, sababu ni nyota ambayo ukichora ile duara unakuta kwamba ni nyota tayari ambazo zinafanyaje, zinakuwa zinaangaliana, zinatazamana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, japo tunasema na huyu nani Aquarius kutoka kwenye grupu la maji anaweza akamatch naye, lakini sio sana kama atakapokuwa amefanyaje amematch na huyu nani atakuwa amematch na Libra. Sababu unasema Aquarius unasema kama ni ndoo. Hii ndoo ina maana katika namna ya kupelekea kwenye kondoo inakuwa kidogo mfanyeje, inakuwa kidogo iko inasaidia, lakini kuna wakati fulani wanaweza wakafika wakafanyeje, wakasumbuana katika namna kwamba kama tukiangalia hata sifa zao, huyu ni maji, huyu ni nini, huyu ni moto. Maji na moto ukiyaweka pamoja, nadhani kinachoenda kufanyika ni kwamba maji yatazima moto. Kwa ndio maana mara nyingi huyu Aquarius ni lazima ni rahisi sana kumdhibiti huyu nini, huyu Aries ambao ni kondoo. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba watafanya hivyo katika namna tu ya kuutilize, lakini sio katika namna ya kudumu muda mrefu. Ndio maana hawa mara nyingi wanaweza kukutana kwenye, sisi tunaitaga ni nini, ni hizi project za muda mfupi tunaitaga ni joint venture. Anaweza akakutana kwenye joint venture, labda wakafanya kamradi fulani mara mbili mara tatu hivi wakaachana, lakini kusema kwamba kudumu kwa muda mrefu hawawezi. Na vile vile hii nyota ina maadui. Tuseme maadui wa nyota ya Aries ambao kondoo ni samaki, vile vile ni nini, ni ng'ombe. Unasema kwamba kwenye samaki unasema ni Pisces ni adui wa kondoo, vile vile na nini, na Pisces anamuona kondoo ni adui kwake, lakini vile vile kondoo huyo huyo anamuona nani? Anamuona Taurus ambao ni ng'ombe ni adui kwake, sababu mara nyingi ukija kuangalia hii nini, ng'ombe ni sayari ambayo iko katika mpangilio iko ni namba 2. Na kwa nini anakuwa ni adui? Sababu samaki tukisema kwamba yenyewe ni eye what? Eye sensitive, inakuwa iko na shauku sana. Kwa nini inakuwa ina hisia kali? Sababu inatokea kwenye grupu la maji. Tukumbuke kwamba grupu la maji hili ni grupu ambalo tunasema ni emotional. Wako emotional wote, au ukichukua samaki, ukamchukua kaa, ukamchukua hata ukichukua ndoo na yenyewe ambayo ndio Aquarius, ukamchukua na hiyo Pisces, unakuta hizi ni ukizifuatia vizuri zinakuwa ziko emotional, ziko too emotional. Ni nyota ambazo sasa ni hata kwenye mahusiano, kwenye kazi ukiwa nao wanapenda sana, japo kwenye biashara ukiwa nao, kwenye kazi, kwenye masuala ya kampuni wanaweza wakasimamia vizuri, sababu ni rahisi sana watu ambao wako kwenye grupu la nini la maji kuwa na ile tunasema ni high emotional intelligence au emotional intelligence. Hii inasema ni high emotional intelligence, ni kwamba ni hao watu wanakuwa na uwezo wa kusoma hisia za watu, miemko ya watu. Sasa ina maana kwamba wenyewe wanakuwa ni motivation, ni motivators. Sasa una maana kwamba sasa utakuja kuona ile kwa kuhesabu kwa kwamba Aries hauwezi ukienda kummotivate Aries unapoteza sifa, sababu Aries ni mbinafsi. Sababu ndio maana tunawashauri watu kwamba unapofanya kazi hautakiwi ukienda kufanya kazi na huyu Aries, unavyoenda kumshauri jambo, sababu yeye anaelewa, anajua kila kitu. Sasa kitu kibaya ambacho kwa nini Libra anaenda naye Libra ni kwamba aga anasubmit, anamsikiliza nani? Aries. Ndio maana ni rahisi sana Libra na Aries kufanya kazi na wakaendelea kuwa pamoja, which is opposite kwa nani? Kwa hawa wanasema kwenye grupu la nini? Grupu la maji, sababu wataenda kummotivate na yeye kitu ambacho hataki, sababu yeye anaamini ni perfect, kwamba anajua kila kitu, sababu ni mbinafsi. Ukiangalia kwamba Aries unakuta ni mbinafsi, unakuta ni mtu moja kwa moja, hata always anakuwa yeye mambo yake anafanya yeye mwenyewe. Hata kama atamhitaji mtu, amhitaji mtu katika namna ya kufanya kile kitu ambacho anahisi kwake aweze akakifanya. Sasa unaweza kukuta kwamba kumshauri kufanya namna ya kufanya, unakuwa unapoteza kabisa kila kitu. Ndio maana Libra mara nyingi akiwa na Aries anampa tu mipango kwamba kuna A B C D, kuna hiki, unaonaje? Anakuwa kama vile anatoa ushauri.
Sasa ina maana ni rahisi sana, na wanaume wengi wao wenye hii nyota au wenye sifa hii nyota au wenye wanaongozwa na hii nyota ambayo ni mwezi wa tatu tarehe 21 mpaka mwezi wa 4 tarehe 19, ina maana mara nyingi wale ni wanaume ambao ni wabinafsi, wanataka kila kitu waongoze wenyewe. Ila sema uzuri wao hao Aries ni kwamba ukiwa nao kwenye masuala ya kula bata, unakula bata vizuri, sababu wanaamini katika kutafuta pesa, kutafuta mafanikio na kuspendi. Kwa hiyo ni lazima hata kama utadate naye, utamdate huyu, ina maana kwamba kwa sana sana kwa wanaume ndio inakuwa inapendeza, sababu unajua kama hivyo kwamba unakuwa na mwanaume ambaye anakuwa ni mpambanaji, wewe mwanamke unakuwa unapeleka tu pale idea kwamba unaonaje hili likifanyika hivi na hivi, unaonaje hili na hili likiwa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba ina mechi vizuri, sababu tayari yeye atakusikiza. Lakini tena kitu kingine, by the time unamsikiliza au anakusikiliza, ni kwamba kwa kuwa ana hot temper, ni mtu kwamba ana short temper. Kuna hot temper na short temper. Mwenye short temper ni huyu nani? Ni Taurus ambao ni ng'ombe. Ndio maana nikakwambia adui wa kwanza sasa wa huyu Aries ni ng'ombe, sababu hot temper na short temper ina maana pale yani wakikutanaga mara nyingi huwa yani majibizano, wanapenda watafanya argumentation, sababu ni huyu Aries yuko vizuri kwenye argumentation na yuko vizuri kwenye argumentation katika namna ya kukitetea kile anachokiamini anataka kukifanya. Kwa hiyo utakapomuinteract ina maana lazima atadefend kile ambacho anataka akifanye, na mwisho wa siku utakuta kwamba imeshindikana kuwa hivyo na wanashindwa kuwa pamoja kwenye mahusiano, kwenye biashara, hata kwenye mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo kwa kumalizia ningependa kusema kwamba unapotaka kuinteract na hii nyota ya Aries ambayo ndio leo tumechagua kuizungumzia, ina maana we kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kujua sasa kwamba hii ni nyota tayari iko passionate, ni nyota ambayo inajiamini, ni nyota ambayo inaamini kuhusu mafanikio, ni nyota ambayo kwanza hata kwenye mahusiano mara nyingi haidumu kwa sababu ina ubinafsi, inaamini kwamba yenyewe inaweza kila kitu. Ndio maana mara nyingi wenye nyota hii wanakuwaga wako single, sababu hata akiwa kwenye mahusiano unakuta anafanyeje, ni ana hot temper. Yani unakuta kwamba jambo kidogo limetokea, anataka ang'ang'anize, afanyeje, afanye, kwamba yeye ana demand kwamba kwa nini usifanye hivi, kwa nini ufanye hivi, kwa nini. Sasa unakuta anamwambia subiria. Sasa yeye ukimwambia subiria, kama vile unataka kumhamasisha. Ndio maana ukiangalia adui wake wakubwa kabisa, adui wa Aries wanatoka kwenye grupu la nini, la maji. Utakuta kuna kansa pale, kansa ambayo ndio kaa. Utakuta kuna Pisces ambao ni samaki, utakuta kuna Aquarius ambao ni ndoo. Kwa hiyo hawa wote nafuata Aquarius kidogo wanaweza wakaendelea. Ndio maana kusema Aquarius wanatakiwa wakutane, wafanye project ya muda mfupi, baadaye waachane. Lakini samaki na kaa na kansa, Pisces na kansa, unakuta wale sasa ndio hawaendani. Yaani wa kwanza, adui wake wa kwanza ni nani? Ni kansa. Sababu wenyewe hawataki kushauriwa. Unasema kwamba Aries hawataki kushauriwa, wanataka kwamba kupewa utekelezaji. Kuna blueprint au una maelekezo kwamba kuna kitu fulani hivi na hivi kikafanyike. Na kwenye mahusiano watavutiwa sana kama wakiona wenyewe wanatawala. Na ukiingia kwenye mahusiano na huyu Aries kondoo, usije ukataka kumuongoza. Ukitaka kumtawala, kumuongoza kwa mwanaume sasa hapo, ila kwa watoto wa kike ukiingia naye ina maana inakuwa ni tofauti kwa mwanaume mwanamke, kwamba ukikutana na kondoo mwanamke kidogo sasa pale inabidi uwe ni mwanaume ambaye unatakiwa umsikilize, na usipomsikiliza na usipompa sababu za msingi za kile ambacho unakifanya, kwa kuwa wenyewe wanaamini kufanya, ina maana mahusiano mara nyingi yanakuwa na makelele, yanakuwa na makelele, na maana mwisho wa siku ata demand muachane, afu mwisho wa siku mtaachana. Ndio maana mara nyingi unakuta most, jaribu kufuatilia, jaribu kuchunguza, walio kwenye wanaoongozwa na hii nyota ya Aries kondoo, wengi wako single au wengi wana historia ya kuwa single muda mrefu. Sababu kubwa mojawapo ni kwamba ni wabinafsi, ni nyota ambayo inaongozwa na sayari ya nini, ya Mars. Sayari ya Mars nasema ni sayari ya ambitious, wale wanaamini katika mafanikio ambao ni wanasema ni safe, ni ego, wanakuwa wana ego fulani, wana kinyongo. Kwa hiyo sasa ina maana mwisho siku utajikuta huko mwenyewe, au mara nyingi wanataka wapursue dreams zao wenyewe, au wawe na watu ambao watawaelewa. Kwa leo ningekomea hapo. Kwa majina naitwa Mazed Charahani. Unaweza ukanifuata kwenye mitandao ya kijamii, natumia jina la sana sana ni Facebook. Utanipata pale kama Mazed Charahani kwenye page yangu ya Facebook. Kama kuna chochote ulihitaji kujifunza au kujua zaidi kuhusu masuala ya elimu ya nyota, unaweza ukaandika comment pale, au vile vile unaweza ukanitafuta kwa mawasiliano yafuatayo ni 0759 84 74 15. Tukutane kipindi kingine ambacho tutazungumzia nyota ya ng'ombe ambayo inaitwa ni Taurus. Kwaheri.